Msiba wa mamake mzazi superstar wa nchini Nigeria Wizkid umemalizika weekend hii kwa kishindo kweli kweli. Wenzetu wako na utamaduni tofauti kwa sababu mama yake Wizkid, Mrs. Juliana Balogun, alifariki dunia August 18 huko London, lakini amezikwa Ijumaa. Mazishi yake ndo alifanyika hivyo. Kwa hiyo hapa kipindi cha katikati kulikuwa kuna mambo mengine yakiendelea, lakini katika kuelekea sasa katika mazishi yake kulikuwa kuna events tofauti tofauti. Kwa mfano kulikuwa kuna candlelight procession ambayo ilifanyika Jumatano, ambapo ndo hivyo watu mbalimbali wanakuwa na mishumaa kumwombea na kuweka tribute zao. Na hiyo ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza Wizkid anaonekana publicly kwenye umma baada ya kifo cha mamake mwezi wa 8. Na ikafuatiwa na Alhamisi ambapo kulikuwa kuna kama mkesha fulani hivi. Then Ijumaa yakafanyika mazishi. Sasa tuliona ndugu jamaa na marafiki wakiwa pamoja katika mazishi hayo. Baadaye sasa imekuja kufanyika, hii ni after party reception kabisa, kama vile harusi unavyokuwa unaona. Sasa hapa hakuna tena huzuni, hapa ni furaha tu. Na hii reception imehudhuriwa na watu wazito kweli kweli, waimbaji maarufu, mastaa, waigizaji, wanasiasa, wafanyabiashara na watu mbalimbali. Kile ambacho kimetia fora zaidi ni namna Wizkid alivyokuwa na pesa nyingi sana, naira, maburungutu ya pesa, noti za naira ambazo alikuwa anazimwaga mle kwenye ukumbi, na wanaye vile vile alikuwa nazo hizo pesa, hela nyingi sana ambazo alikuwa nazo kwa ajili ya kufanya hivyo. Na hii inaonyesha ni kwa namna gani huu jamaa pesa anayo. So angalia jinsi ambavyo hii reception ama after party ya msiba wa mamake ilivyokuwa hatari kweli kweli. Wa Nigeria wana culture tofauti sana kiukweli.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.